Bali tunawaambia Watanzania, tunawaambia Wazanzibari, tuweni makini juu ya kauli ya viongozi kama hawa. Naamini sote tukiwa wamoja, kwa kweli tunaweza tukafanya uchaguzi wa huru na wa haki, na aliyeshinda, atakayeshinda yoyote itakuwa ni wa kwetu. Lakini ikiwa watu wanajiandaa na vurugu na sisi tunaona, hatuwezi kunyamaza kimya. Naamini waandishi mmenielewa ninachokizungumza, na naamini Watanzania wamenielewa ninachokizungumza. Tunasema twendeni kwenye uchaguzi tukiwa na furaha, tumalize uchaguzi tukiwa na furaha. Kama hatuna hoja, kama hakuna hoja ya kujenga kwamba chama changu kiweze kushinda, basi ni bora ubaki nyumbani, usifanye kampeni, ungojee siku ya uchaguzi ndio kapige kura. Lakini ikiwa leo huna hoja, unaanza kuandaa lugha za kuwagawa Watanzania, lugha za kuleta vurugu, kwa kweli sisi wengine hatutonyamaza. Lazima tutasema kwamba maneno haya yanayozungumzwa na chama fulani na kiongozi fulani, sisi tuweka ushahidi wetu kwamba si maneno ambayo kwa mujibu wa kanuni zetu ambazo kwa tumezisaini. Na sisi tunawafahamu ACT. Kuna usemi wa Kiswahili unaosema unga kanga tu chini ya gai. Hiyo mipango yao yote wanaoipanga tunaifahamu. Tunaifahamu na itafika wakati tutaizungumza hadharani. Hicho mnachokifanya, mnachokipanga, msifikirie kitawasaidia. Hatuwezi kukubali nchi hii ikaingia katika vurugu tena, watu wakaingia kwenye utawala kwa kumwaga damu. Mambo hayo hayatotokea tena. Hayo yalitokea wakati wa mapinduzi na ilikuwa kuna sababu ya kufanya hivyo, lakini kwa sasa hivi katika ulimwengu huu ulio, kwa kweli hatuwezi tukakaribisha suala hilo. Kwa hivyo naamini mwenyekiti wangu ataitisha mkutano wa vyama vyote ambavyo kwa vitakubaliana na sisi kuweza kutoa kauli rasmi juu ya kauli kama hizi zinazotokea.